Miongoni mwa sajili ambazo mimi binafsi ukiniambia niamke na kuwapongeza uongozi wa Yanga kwa usajili ambao mimi naona ni bora sana ni huyu Hussein Mihambo ambaye alikuwa anacheza pale Mashujaa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ukimwona Mbwana Samatta huyu hapa na Mihambo huyu hapa, na huenda huko mbele ya safari timu ya taifa huyu Mihambo akawa ni sehemu ambayo anaenda kukava sehemu ambayo alikuwa anatumika Mbwana Samatta. Kuna watu ambao inawezekana wasiweze kunielewa, lakini huenda natembea kwenye njia yangu mwenyewe ambayo naiamini, na kitu hicho kitakuja kuthibitishwa tu endapo Yanga wakimpa nafasi ya kutosha. Huyu ni mchezaji ambaye anaweza kucheza namba 9 au namba 10, na namna ambavyo anavyocheza ndivyo ambavyo Mbwana Samatta anacheza. Nadhani Yanga watakuwa wamemfuatilia vizuri. Anavyocheza Mihambo ndivyo ambavyo Samatta alienda kuwashawishi TP Mazembe kupata urahisi wa kwenda kumsaini na kumfanya kuwa mchezaji wao. Ni kijana ambaye ananyumbulika, ni kijana ambaye ana uwezo wa kuwa na vision ya kupokea mpira, lakini pia kuutoa mpira kutoka kwenye mikono yake, miguu yake, lakini pia jinsi ya kumiliki mpira. Nadhani mchezo ambao Mihambo alicheza na Young Africans ndio mchezo pekee ambao Yanga walimfuatilia, na huenda wakaendelea kumfuatilia zaidi, wakaona ni mchezaji wa aina gani. Hana jina kubwa. Inawezekana mashabiki wa Yanga wakaenda kusema viongozi wa Yanga pengine mmekosea, kwa nini mmemsajili mchezaji ambaye hana jina? Inawezekana mashabiki wa Yanga wasiseme chochote kuhusiana na Mihambo. Mimi leo nazungumza, ipo siku ambayo hii sauti nitakuja kuirudisha kwenu. Tutasema jamani, mnakumbuka hiki ambacho nikisema? Leo ni tarehe ngapi? Ni tarehe 20 ya mwezi wa 7. Nazungumza leo hii, nimeweka picha ya Mbwana Samatta na nimeweka picha ya Hussein Mihambo. Huyu ni mchezaji ambaye mtakuja kuniambia hapo baadaye Yanga walichokiona kwa huyu mchezaji ni katika hali ya usahihi kabisa. Pengine Yanga washindwe tu kumpa nafasi, pengine Yanga washindwe kuwekeza nguvu kwa huyu Mihambo. Na kama Yanga ingekuwa ni bora sana Yanga wangemtoa huyu mchezaji aende kwa mkopo hata nje ya timu za nje tu, akaende huko akae, baadaye waje kumvuna baadaye, kuliko kumwacha kwenye timu yake ambayo hawatampa game time ya kutosha. Kwa maslahi mapana ya nchi yangu ya Tanzania, kama Yanga wangesema tumtoe Mihambo tumpeleke timu nyingine yoyote, baada ya miezi 6 tuje tumchukue mchezaji, thamani yake inaweza kuwa kubwa hata akitaka kumuuza Mihambo. Mimi nikimwona Mihambo namuona Mbwana Samatta huyu hapa, na Mbwana Samatta ameshastaafu kuchezea timu ya taifa, na inawezekana kawa ni mchezaji ambaye akaja kuzuia ile nafasi kabisa, watu tukakumbuka Mbwana Samatta, lakini kukaa na mbadala ambaye anatupa picha ya moja kwa moja ya Mbwana Samatta kuhusiana na mchezaji huyu. Inawezekana mashabiki wa Yanga akawa na hoja kwamba tunataka tumuone uwanjani, lakini ubwabwa wa kushiba unauona kwenye beseni. Mimi nilimuona Mihambo. Ukimwona Mbwana Samatta mpya, Mbwana Samatta ambaye yuko nje na anakidimua huko, basi huyu Mihambo ni Mbwana Samatta kabisa kabisa kabisa. Mimi niwape kongole na hongera viongozi wa Yanga. Ingawaje usajili mimi nasema ni gambling, sijajua pengine kimtokee kitu gani ambacho kimfanya asclick ndani ya kikosi cha Young Africans, kimfanya siweze kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Yanga, au wakose uvumilivu, lakini pia wasimpe nafasi. Manake kwenye benchi mara nyingi, na inawezekana pia saikolojia yake ikamvuruga akashindwa kuonyesha vile ambavyo anatakiwa kuonyesha. Lakini mimi naamini kabisa Yanga wakisema tunataka tuitengeneze project ambayo si kwa ajili ya Yanga tu na kwa ajili ya timu ya taifa hapo baadaye, Hussein Mihambo anaenda kufanya kitu ambacho mimi naita wonders. Mbwana Samatta, ni Mbwana Samatta huyu hapa. Mtakuja kuniambia kila ambacho wamekiona Yanga. Mimi naamini wamekiona kwa jicho pevu kabisa. Hata walioenda kumsajili, kama watasikia neno na itamka Mbwana Samatta, wao wenyewe wameenda kumsajili kwa sababu wameona tabia na karakteristiki za Mbwana Samatta ndani ya Mihambo, na ndio maana amemsajili. Mashabiki wa Yanga msiwe na shida kabisa kuhusiana na mchezaji. Aminini kwamba Yanga wamesajili, wanajua wanamchukua mchezaji wa aina gani. Achana na wengine ambao wanawasajili, lakini huyu Mihambo ni habari nyingine. Mnaelewa? Mzee wa black and white akisifia kitu kama hajakupa sababu, lakini kama amekupa sababu ujue Sio kitu mimi sijawahi kuwa chawa na sitawahi kuwa chawa, ila utakachokisikia kwangu ndicho ambacho kilivyo, lakini inaweza ikatokea sifanye vizuri, ni mazingira ya Yanga kuto kumbeba mchezaji ya click. Kama watampa nafasi ya kutosha na wataamini kama project wanataka kufanya kitu kikubwa, huyu anaenda kuipeleka taifa mbali na timu ya Yanga.